بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu man haqqaqa at-tauhid dakhala al-jannata bighairi hisab, kisha tukasoma dalili mbili miongoni mwa dalili alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu, aya ya suratul Nahl na suratul Mu'minun. Na leo biidhnillah ta'ala tutaendelea na kutaja dalili ya tatu ambayo ni katika hadith, na hadithi aliyotaja hapa ni ndefu, hatutaweza kuimaliza katika kikao kimoja, lakini leo biidhnillah ta'ala tajaribu kuigusia kwa ujumla maana yake hadithi hii, kisha kilichobakia insha Allah taala tukimalizia katika kikao kinachofuata. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى عن حسين ابن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال: فما صنعت؟ قلت: ارتقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي. قال: وما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمة. قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وعرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه. فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة. والحديث رواه البخاري ومسلم وغيرهما. Tutaanza بإذن الله تعالى كما alivyopangilia Sheikh Al-Fauzan, tarajum ar-rijal alwaridatu asma'uhum fi al-hadith. Kifupi kuelezea majina ya wale watu ambao wametajwa katika hii hadithi. Ukitizama mwanzo wa hadithi, yaanza na an Husayn ibn Abd al-Rahman قال كنت عند سعيد بن جبير. Hapa mwanzo kabisa ametajwa Husayn ibn Abd al-Rahman na pia ametajwa Sa'id ibn Jubair. Husayn huwa Husayn ibn Abd al-Rahman as-Sulami al-Harithi min tabi'i at-tabi'in, مات سنة 136 ومئة وله 93 سنة. حسين ابن عبد الرحمن السلمي الحارثي ni katika tabi'i at-tabi'in, bimaana yeye hakuona masahaba, lakini aliwaona wale waliowaona masahaba. Huyu alifariki katika mwaka wa 136 Hijria akiwa na umri wa miaka 93. Asema kuntu inda Sa'id ibn Jubair, nilikuwa katika kikao cha Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair huwa al-imam al-faqih min ajillati ashab ibn Abbas, ni imam faqih miongoni mwa wabora katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhum. Qatalahu al-Hajjaj, huyu aliuawa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf aliua wengi katika wanaovyuoni wa tabi'in, wala alikuwa hajali. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema, law takhabathatil umam, lau kama kila umma katika umma waliopita wataleta khabithi katika wao wote, wakaleta wao, kila mmoja akasema huu ndio khabithi katika sisi, na wengine wakasema huu ndio muovu katika sisi. Thumma ji'nahum bil hajjaj, na sisi tukawaletea Hajjaji mmoja tu, la ghalabnahum, tutawashinda umma wote waliopita, vile muovu mtu. Sasa hakumbakisha hata Said ibn Jubair, alimuua, na wengi aliwaua zaidi ya 120,000 amewaua yeye. Kisha mwisho kabla ya kufa sema, ya Rab, hawa watu wote waona kuwa wewe huwezi kunirehemu, lakini rehema zako ni pana zaidi kuliko vile wanavyofikiria wao, na mimi natarajia utanirehemu. Baadhi ya aima wakasema ikiwa Hajjaji ni wa kuokoka, basi ni hili neno alilozungumza mwisho wa maisha yake, lakini alikuwa muovu sana. Na hili liko katika Tarikh ukisoma utaona uovu wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Alimuua huyu bwana Sa'id ibn Jubair sanata 95. Lakini la kushangaza, Sa'id ibn Jubair ni imam faqih. Alipouawa walam yukmil al-50, alikuwa hajafika umri wa miaka 50. Imam ambaye mpaka leo atajwa, lakini hakufika umri wa miaka 50. Qala faqal Sa'id ibn Jubair akasema, ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadda al-bariha, ayyukum ra'a al-kawkab, al-kawkab an-najm, kawkab inayokusudiwa ni nyota. Inqadda ay saqata minhu ash-shihab, mwaita kwa Kiingereza shooting star. Nani aliiona jana ile nyota ikipita? Faqultu ana. Hussein ibn Abdurrahman akasema mimi niliona jana usiku, lakini kwa kuwa ilikuwa ni wakati wa usiku, akisema kuwa mmeiona ile nyota, moja kwa moja watu watasema masha Allah, huyu mtu alikuwa afanya nini? Akesha katika ibada, ndio maana akaweza kuiona ile nyota usiku. Lakini salaf walikuwa ab'ad an-nas 'anir riya, hajipambi na kitu ambacho si mkweli katika jambo hilo. Sisi tupenda kujidhihirisha katika jambo ambalo hatukulifanya, lakini salaf walikuwa mbali kabisa na jambo laitwa riya. Huyu bwana akadiriki hapo hapo, ama inni lam akun fi salatin, msije mkafikiria nilikuwa na swali. La, sikuswali, sikuwa na swali, walakinni ludightu. Na hapa Sa'id ibn Jubair asema ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadda al-bariha. Al-bariha hiya aqrabu laylatin madat. Ukisema al-bariha ni ule usiku wa karibu zaidi uliopita, bimaana usiku wa jana. Yuqalu qabla az-zawal ra'aytu al-layla, qabla ya dhuhuri. Kama kwa mfano leo huu usiku uliopita, kuanzia sasa mpaka dhuhuri wasema raaitu al-layla, nimeona usiku. Lakini ikipita wakati wa dhuhuri wa baada az-zawal wasema raaitu al-bariha. Na mambo muhimu sana daqiq katika lugha ambao wengi katika watu hawayatanabahi, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ni lugha kwasi tajiri. Asubuhi kusema naenda ni tofauti na baada dhuhuri kusema naenda, ni tofauti na baada al-asri kusema naenda. Kwa mfano asubuhi wasema ghadauna, lakini utakuta neno moja tulatumika huku kwetu asubuhi, jioni, usiku, latumika lile neno moja rawahna, na hilo latumika jioni. Ikifika usiku saraina, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema subhanalladhi asra. Ule mwendo wa usiku wetu sura ni wakati wa usiku, wa hakadha. Almuhim, albariha huwa hili jambo tajwa baada zawal, yani jana. Walakini ludightu ay ladaghathu aqrab, aliumwa na nge, scorpion. Walladghu al-las'u ay asabathu bisummiha, amemuuma akamtia sumu yule mdudu aitwaye nge. Sa'id ibn Jubair akamuuliza, fama sana'ta, ulipoumwa na huyo mdudu ulifanya nini? Qala irtaqaitu ay talabtu man yarqini, nilimtaka mtu anisomee nini? Ruqya. Nilimwita mtu anisomee ruqya, anizungue. Waruqyatu, tukilizungumza zunguo maana yake nini?
Qira'atu al-Qur'an wal ad'iyah ash-shar'iyyah 'ala al-musab bimarad wa nahwihi, ni kuisoma Qur'an na dua zilizothubutu kisheria kwa yule aliyepatwa na maradhi na mfano wake. Hii ndiyo ruqya, ili ndiyo zunguo ambalo la sihi Kiislamu. Qala Sa'id ibn Jubair akamuuliza, fama hamalaka ala dhalika, ay ma hujjatuka ala jawazi dhalika, una hoja gani wewe katika kujuzu jambo hilo? Muuliza swali. Na siku zote atakikana Muislamu kila analofanya alifanya akiwa na nini, ana hoja na dalili ya kila anachokifanya. Na hivi ndivyo walivyokuwa salaf. Umefanya jambo fulani kwa hoja gani? Qala qultu hadithun haddathanahu ash-Sha'bi, ni hadithi ambayo Ash-Sha'bi ametuhadithia. والشعبي اسمه عامر بن شراحيل الهمداني. الشعبي jina lake ni Amir ibn Shurahil al-Hamadani. ولد في خلافة عمر, huyu alizaliwa katika khilafa ya Umar. Wa huwa min thiqati at-tabi'in, katika tabi'in maana ameona masahaba tena thiqat, katika watu wanaoaminika katika upokezi wa hadithi. Mata sanata 300, alikufa mwaka wa 103 Hijria. Ash-Sha'bi au Sha'bi rahimahullah ta'ala alikuwa akisema hafidhtu ashiya, kuna vitu nimevihifadhi, fanasitu kathiran, kuna vitu yani nimevisahau, kuwa nimehifadhi mambo mingi sana, kuna mengi nimeyasahau. Kisha akasema yale niliyoyasahau, lau hafidhaha rajulun, kile nilichokisahau mimi lau kama mtu atakihifadhi, la sara bihi aliman, atakuwa mwana wa chuoni kwa kuhifadhi kile nilichokisahau. Kefu kile anachokihifadhi. Huyu namna alivyokuwa mwana wa chuoni, ana ilmu nyingi amehifadhi. Asema kuna vitu mmevisahau, vile nilivyovisahau peke yake mtu akavihifadhi vyatosheleza kumfanya yeye mwana wa chuoni. Sasa huyo ndiyo amewahadithia. Qala wama haddathakum, akamuuliza amewahadithia nini? Qultu حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمة. أمتحدثية كتوك بريدة بضم أوله وفتح ثانيه، بريدة ابن الحصيب ابن الحارث الأسلمي، صحابي شهير، مات سنة 63. Huyu ni sahaba mashuhuri aliyefariki katika mwaka wa 63 Hijria. Qala annahu qala, kuwa huyu sahaba asema la ruqyata illa min ainin au humatin. Al-ainu isabatu al-aini ghayrahu bi'ainihi, jicho ni mtu kumpata kwa jicho lake mwenzake. Au humatin, alhumatu summu al-aqrabi wa shibhuha, huma ni sumu ya nge au mfano wake kama nyoka na wengineo. Na hii tutakuja kueleza huko maana yake zaidi. Haimaanishi kuwa ruqya ni ya hivi vitu viwili peke yake, lakini bora kabisa ruqya kutumika na ikamfaa mtu katika hivi vitu. Qala Sa'id ibn Jubair akamwambia qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ay Akhadha bima balaghahu min al-ilm, amefanya vizuri yule aliyetendea kazi kile kilichomfikia katika ilmu, sababu huyu bwana ametendea kazi jambo ambalo limemfikia. Bikhilafi man ya'malu ala jahlin au la ya'malu bima ya'lamu, kinyume na yule ambaye afanya amali kwa ujinga au hana matendo katika ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na hii kama tulivyotaja yaonyesha kuwa salaf walikuwa wakifanya amal kwa ile ilmu ambayo Allah amewapa, na hawafanyi jambo mpaka wawe na nini, na dalili ndio wafanya. قال ولكن حدثنا ابن عباس. ابن عباس هو الصحابي الجليل عبد الله بن عباس ابن عبد المطلب، معروف، ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. دعا له النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل، أي التفسير. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwombea dua Ibn Abbas kuwa Allah amfahamishe hii dini na ampe ilmu ya tafsiri ya kufahamu Qur'an. Fakana kadhalika, akawa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamata bit-Taif sanata 68. Na Ibn Abbas alifariki Taif akiwa na miaka 68, au katika mwaka afwan wa 68 Hijria, katika mwaka wa 68 Hijria. Kwa hiyo Ibn Abbas awahadithia عن النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم، annahu qala, kwa Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia na kusema uridat alayya al-umam. Qila kana dhalika laylat al-isra, ili kuwa ni katika usiku wa al-Isra ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ay arahu Allah mithalaha idha jaat yawm al-qiyamah, Allah amemuonyesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam mfano wa namna umma watakavyokuja mbalimbali siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uridat alayya al-umam, kwa hivyo akaonyeshwa wale umma. Faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahtu, war-rahtu al-jama'atu duna al-'ashara, nikaona mitume wengine wana kikundi cha watu kisichofika 10 ndio wafuasi wao, 10 peke yake hawafiki. Yani mtume katika mitume wa Allah alikuja akalingania umma wake, hawakumwamini isipokuwa watu chini ya ngapi? 10. Na ni mitume. Lakini leo sisi waalimu, ikiwa mtu atafungua darasa waje watu 10, aona ni upungufu ama amedharauliwa yeye, hastahiki hivi. Anachostahiki ni kuwa akikaa yeye akisomesha ni kana kwamba amekuja Ibn Taymiyyah wa asrihi, watu wajae msikitini kumsikiliza. Na huu ni upungufu mkubwa sana. Ikiwa mtume wa Allah ambaye daraja yake ni kama hivi na hana waliomfuata isipokuwa chini ya watu 10 peke yake, rahat, hili si la ajabu. Sikiliza hili Mtume SAW sallam asema, wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan, na kuna mitume mmewaona wana mfuasi mmoja au wawili peke yake. Sasa wale watu wa da'wa ya kusanya kusanya watu wale watakikana hii hadithi waizingatie vizuri sana, ili kuwaweza wale mitume kukusanya tu watu. Lakini je, ndio wa kikweli wale wafuasi? Lakini kwa kuwa walilingania katika haki na tauhid, wengi hawakulipendelea hilo na hawakuwafuata, wakawakanusha. Je, waliofeli ni mitume ama waliokanusha?
Waliokanusha. Watakaoingia peponi ni huyo mtume mmoja na huyo bwana mmoja aliyemfuata, waliobakia wote motoni. Hao ndio waliofaulu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutizama kuwa mtume wake fulani ankuja ana mfuasi mmoja tu, hakutizama hilo. La muhimu ma ala rasuli illa albalagh, fikisha tu. Na sisi tuna mifano mizuri sana kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na ndio ukaona baadhi ya wanawavyuoni ambao walikuwa na ikhlas, nahsibuhum wallahu hasibuhum, ambao leo wana utajo mzuri katika ulimwengu. Ukisikia katika tarehe yao utashangaa. Nani aweza kusadiki kuwa amthali Sheikh Ibn Baz wahudhuria chini yake chini ya watu 20? Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, na leo yuwatajwa vile anavyotajwa, mufti am wahudhuria chini yake chini ya watu 20, na asimame yasomeshe. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika mwanzo wa kuanza kusomesha kwake, ilikuja wakati hakuji hata mtu mmoja, amlazimisha muadhin wa msikitini, ambaye njoo hapa sikiliza. Mtu mmoja pekee yake, yeye na mwenye kuadhini wakaa pamoja, nitakusomesha wewe mmoja uliokuja, nitakusomesha. Jamaa hawaji. Lakini je, liliwafanya wawache? Hawakuacha kusomesha. Lakini sisi tukiona umekuja watu 10 peke yake, na kuna watu huko kusomesha kwao pia wasomesha upuzi tu na balaa, mambo ya siasa, mambo ya nini ndani ya hizo darasa. Lakini pia lalamika watu hao 10, shukuru wameacha kunwa kahawa kuja kukaa hapo, shukuru. Wala si tulab alilm, yani watu wana kukaa kwenye vikao vya kahawa, acha tukae na wewe tukusikiliza sema nini, badala ya kusikiza siasa pale kwenye vikao vya kahawa, acha tukazisikize msikitini. Wakae mtu asomeshe kwa mfano aqida, wasikia azungumzia pale vyama vya kisiasa. Hebu wapi tena mfano aqidatu at-tahawiyya mfano ama alwasitiyya, yaingia wapi vyama vya nini vya kisiasa katika aqida alwasitiyya? Yazungumzia al-asma wa sifat takriban na misingi ya ahli sunna kule mwanzo mpaka mwisho. Mtu pale atazungumza, kisha ghafla aanza kupiga kampeni za kura katika darasa ambayo ya aqida. Kisha upate mtu yalalamika kuwa watu waje kidogo sana. Wewe ulikuwa usisikilizwe, ufukuzwe aswa msikitini, usisikilizwe. Wallahu almusta'an. Qala wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, ay lam yatba'hu min qaumihi ahad. Na kuna mtume yuwaja hana mfuasi hata mmoja, peke yake yeye peke yake hana mfuasi hata mmoja. Qala sallallahu alayhi wasallam idh rufi'a li sawadun adhim, ay ashkhasun kathira, mara naonyeshwa watu wengi. Fadhanantu annahum ummati, nikadhania hawa ndio umma wangu. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa huyu ni Musa na kaumu yake. Musa ay Musa ibn Imran kalimur Rahman alayhi salatu wassalam. Musa ibn Imran ambaye ni mtume wa Allah aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa hivyo akaona watu wengi, fadhanantu annahum ummati ay likathratihim wa bu'dihi anhum fala yumayyizu a'yanahum, walikuwa ni wengi na Mtume sallam alikuwa mbali, hawajui mmoja mmoja, akadhania kuwa hawa ni umma wangu. Akaambiwa hawa ni Musa wa qaumuhu, ay atba'uhu ala dinihi min bani Israil, na wale waliomfuata Musa alayhi salatu wassalam katika Uislamu waliokuja nao katika bani Israil. Fanadhartu fa idha sawadun adhim faqila hadhihi ummatuk, nikatizama tena mara nikaona wengi zaidi, nikaambiwa sasa hawa ndio nani? Umma wako.
ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Na kuna watu 70,000 katika umma wako watakaoingia bila ya hisabu wala adhabu peponi, waingia peponi bila hisabu. Ay la yuhasabun wala yu'adhabuna qabla dukhulihim aljanna litahqiqihim at-tauhid. Hawaadhibiwi wala hawatahesabiwa kabla ya kuingia peponi kwa sababu ya kuihakiki tauhid. Qala thumma nahadha fadakhala manzilahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, qama, akasimama akaingia kwake nyumbani. Fakhadha an-nasu fi ulaika ay tabahatha al-hadirun واختلفوا في هؤلاء السبعين بأي عمل نالوا هذه الدرجة فإنهم لم ينالوها إلا بعمل فما هو. Alipoondoka Mtume sallam, ikawa masahaba waanza wale waliohudhuria pale kuulizana, wakakhtalifiana baina yao, hawa 70,000 kwa amali gani wamepata daraja ya juu kama hii? Hawakupata daraja hii isipokuwa kuna amali waifanye, ni ipi? Wakawa masahaba kila mmoja ataja. Faqala ba'dhum, mwingine wakasema fala'allahum alladhina sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili wawe humo ndani. Sema labda hawa ni wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sisi twende sisi sote katika wale waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال بعضهم, wengine wakasema fala'allahum alladhina wulidu fil islam falam yushriku billahi shay'a, pengine labda ni wale waliozaliwa katika Uislamu hawajawahi kufanya shirki hata mara moja. Fadhakaru ashya, kila mmoja akawa yuwataja vitu. Fakharaja alaihim Rasulullah sallama faakhbaruhu, Mtume sallama akatoka wakamwambia Rasulullah, tumekaa hapa tuzungumza nani wale 70,000 ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Faqala Mtume sallam akamwambia, yani faakhbaruhu dhakaru linnabi sallam ikhtilafahum fi almurad bihaula'i 70. Kataja kwa Mtume sallam tumekhtalifiana ni nani wanaokusudiwa wale 70,000, kila mmoja ataja kauli yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia humul ladhina la yastarqun ay la yatlubuna man yarqihim istighna'an 'anil nas, ni wale ambao hawataki wala hawamuombi mtu awasomee ruqya kwa kuwa wametosheleka kutoka maana watu. Bimaana tawakkul yao ni kamilifu zaidi, pamoja na kuwa sio haramu kwa mtu kumwambia mwenzake afanye nini, amsomee ruqya, lakini daraja ya juu zaidi ni kuwa mtu asimwambie mtu amsomee ruqya, ajisomee mwenyewe na amtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaktawun ay la yasaluna ghayrahum an yakwiyahum bin-nar, hawamwambii mwingine awe atawafanyia KK. Ni aina ya dawa, sijui kama hapa kwetu ipo, ya kutumia moto, maana kile chuma utiwa ndani ya moto, kisha kuna baadhi ya mishipa ikafanya nini, ikachomwa. Hawa 70,000 hawafanyi hilo jambo, hawamuombi mtu awachome. Sijui Kiswahili utahitaji, kinafikiri kwa maelezo hayo imeeleweka. Wala yatatayarun ay la yatashaamuna bituyuri wa nahwiha, hawawi na tashaum. Tashaum ni kuitakidi ukorofi wa ndege fulani. Kuna baadhi ya watu anapotoka nyumbani, kwa mfano ndege wa kwanza aliyekabiliana naye ni kunguru, asema basi siku yangu nzima ukorofi mtupu huyu. Wengine kama walivyokuwa katika jahilia Makuraish wakifanya, kabla ya safari humgutua ndege. Mwana ndege amekaa fulani, mgutua, akiruka upande wa kulia maana yake safari yake ni mzuri, akiruka upande wa kushoto safari yangu ni ukorofi, arudi zake nyumbani haingii.
Na hapa si ndege peke yake, pia yawezekana kuwa ni mtu, lakini hukumu ni hii. Kwa mfano, kuna baadhi ya wafanyi biashara wakifungua maduka yao, akija mtu wa kwanza kununua ni kipofu, hamuuzii. Ama mtu ni kiwete, hamuuzii. Ama ana uchongo, hamuuzii. Kwa nini? Asema itakuwa ni ukorofi mtupu ukimuuzia kilema kitu cha kwanza katika duka lako. Wako watu hapa waitakidi hivyo, wako watu, na mimi nishawasikia watu wakiitakidi mambo kama haya, mambo ya kipuzi kabisa. Au akitua baba watoto katika nyumba ya mtu, asema hapo patafanya nini? Patakufa. Hiyo ndiyo tatayur ambayo ilikuwa ni itikadi ya watu wa jahilia katika kila umma, si ummati Muhammad peke yake, katika kila umma. Na ukisoma katika Qur'an utaona Allah subhanahu wa ta'ala akieleza visa vya umma waliopita, qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, na pia inna tatayyarna bikum, nyinyi nuksi nyinyi, kuamini nuksi kifupi, yani Kiswahili wa kwetu huku watumia neno hilo, ufulani yule yule nuksi yule, ndio tatayur hiyo sasa. Mfahamu kuitakidi kuwa kitu fulani yule nuksi yule. La, mambo yote katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini huku kwetu utawasikia watu wakizungumza, ama hamjasikia no, yule nuksi kweli yule, akija hapa yule, akija hapa hakuna kitu kitakwenda, mambo yote yataharibika. Yule nani hana uwezo wote kufanya chochote. Almuhimu hiyo ndio maana. Qala wa ala rabbihim yatawakkalun, ay ya'tamiduna fi jami'i umurihim alayhi la ala ghayrihi wa yufawwiduna umurahum ilayhi, wamtegemea Allah katika mambo yote yao, wamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Faqama Ukasha ibn Mihsan faqala, akasimama sahaba Ukasha ibn Mihsan. Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu wa ardha, huwa Ukasha ibn Mihsan ibn Harthan al-Asadi radiyallahu anhu, kana min as-sabiqina ila al-Islam. Huyu sahaba ni katika wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Hajara, alifanya hijra, wa shahida Badran wa qatala fiha, na alishuhudia vita vya Badr na alipigana katika vita vya Badr. Wastushhida fi qital ar-riddati ma'a Khalid ibn al-Walid sanata 12 min al-hijra, na aliuawa katika vita dhidi ya wale waliortadi katika khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akiwa pamoja na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, katika mwaka wa 12 baada ya hijra. Au sahaba aliuawa. Huyu Ukasha radhiyallahu anhu akasimama, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, niombee Allah nijalie mimi katika hao 70,000. Qala anta minhum. Mtume sallam hapo hapo akamjibu akamwambia wewe ni katika wao, wewe ni katika wao. Na hii ni bishara ya pepo kwa nani? Kwa Ukasha radhiyallahu anhu wa arda. Thumma qama rajulun akhar, akasimama mwingine, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Allah nijalie mimi katika wao. Faqala sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekutangulia mwana. Lau kama huu mlango ungefunguliwa ungesimama? Ungesimama mlango, kila mtu angesimama akasema na mimi na mimi na mimi. Na pengine mtu hizi sifa hajazikamilisha. Na hii tutakuja kueleza biidhnillah taala katika darasa zitakazokuja. Hii ni kwa kifupi kuieleza hii hadith kama alivyoeleza Sheikh Al-Fauzan katika maana ya hizi mufradat alizozitaja biidhnillah taala, al-maana al-ijmali na yale yanayopatikana katika fawaid nyingi katika hadithi hii tutakuja kuyasoma katika kikao cha kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.